Naam. Mke wangu uko kwa nyumba yangu. Kana baki kwa ndani sije sahau sahau. Basi sijui ndio mida yetu. Acha nipite pale kwa sababu wale vijana pale kibaoni pale wanapenda kukaa sasa Ramadhani wanacheza kera mpaka unapiteni wapate maneno busara. Sio unajua siku hizi watu wapotea bana mke wangu. Sasa basi inshallah, alafu leo uharakishe mapema mapema kupika sababu nayo umezoea sana. Sio kila siku wanakalesha upiki mapema pumbavu mara
Wewe mwenyewe ndio uje mapema. Kila siku nakwambia uje na vitu mapema, wakaa tu abuya huko sijui vipi.
na wewe naye pia hata maneno mengi.
Eh?
Mkali. Asalamu alaikum. Hali yako vipi? Ah, potea kweli siku hizi. Hmm? Potea kweli mwanangu. Basi tafute mahali yuko bwana, yuko kweli nyumbani? Anatoka.
Eh?
Tafute mahali kidogo tukae. Tuzungumze maili matatu na Ramadhani hii. Unajua kali. Ah, bismillah. Ah, niambie kama siku vipi? Maneno. Sasa vipi? Mbona juzi kanidanganya nikakungoja na hukuja kwa sababu gani?
Si hivyo. Kamjua yule mume wangu tena.
Ana nini umeona ile kicheche yule? Mpango gani yule mume wako? Mwenyewe akitembea kama baada ya kuja mbele kama enda nyuma nyuma river tu.
Sema hivyo.
Ah, wewe naye bwana.
Nilimpenda hivyo hivyo lakini.
Nataka mwache na talaka 10.
Ah.
Ah. Hmm?
Ni macho yangu ama nini? Ndio mzee Chondo, yaani mke wangu ukita. Mbona kama sielewi mimi? Hebu tulia hapo, tulia. Vibaya sasa hivi. Samaki wa nini? Samaki na mgorogoro sana nili hapa.
Ah, samaki ni
Umeona nikifanya nini? Akala mke wangu, sikiza. Wewe unapenda sana kuongea. Wapendeni kama wapenda sana kujaribu. Kwa nyumbani nikwambia ufike upike iftari, mke wangu haja kupata hapa hii. Eh? Huyu mzee huyu.
wewe, hebu
Au vile una babu wako unanitishia mimi.
mwambie.
Nyamaza. Njoo hapa, njoo hapa. Nyamaza leo wewe ajipate. Hata upata samaki leo ndio yako atakuja twende zetu.
Mwambie. Wewe baada ya muona nafungwa mikono hapa. Bado unitetee, wewe mtu wa macho tu kama jigude hapa.
Wewe si mimi, lakini nilikwambia.
Unaniambia nini? Unaniambia kuwa wewe huna haja naye. Si mwambie tu wazi kuwa huna haja naye.
Lakini mimi kila nikwambia nitakuja kwako wewe usikii, lazima usimamishe huko barabarani.
Mimi nangoja kungoja tu kila siku waja, kila siku waja, leo vipi? Eh? Sasa bado mtu mpige hebu wewe mwenyewe muangalie, wewe uone mwili ule.
Mimi nimpige na mweza hivi.
Ah, ana nini yule kipeto?
Eh.
Ameenda muita jembe huko. Ngoja aone leo. Leo atajua kuna mimi nina jembe huyu. Na leo atatambua leo.
Salama mkubwa.
Salama.
Salama bwana mkubwa.
Sawa.
Fresh. Poa bwana. Mimi sijakufuata kwa ubaya. Nimekufuata kwa uzuri kabisa na mimi sina ubaya wala mimi aga sipendi ubaya kabisa. Mimi nakuomba tu ndugu yangu. Ule kaka yako amezoea sana kila siku yeye shughuli yake kubwa ni kuangalia tu wake za watu. Leo nimempata 100% barabarani amekaa na mke wangu na nimetoka nyumbani mke wangu mimi nimemwacha peke yake. Umeona? Nikijua atakaa anaangalia iftari, kumbe yeye ametoka kwa barabarani amesimamisha. Mimi limenikera hilo jambo. Na mimi nimekufuata siku ubaya. Mimi nataka tu twende moja kwa moja kaone nikupate ushahidi kuwa yuko pale vile amekaa, nimemfunga. Nimemfunga ili nimkomeshe hii tabia. Sasa bwana, mimi nakuomba tena.
Nakuomba mara mbili tatu bana, kama utakuwa nimeongea vibaya nisamehe, lakini naomba tuongozane ndio kamwangalie. Nimemfunga hivi sasa hivi. Hata wewe ndio kamwambie kwa sababu amezoea sana, mimi najua utamwadhibu. Nataka wewe ndio kamwadhibu, yani amezoea sana. Nakuomba ndugu yangu, tuondoke. Wewe kama unaongelesha eh? Twende. Kuna ana ubaya sana, twende zetu. Twende bana. Leo njoo muone nakwambia. Usiongee sana. Usiongee sana, kila kitu mwenyewe hata wewe. Utamuona ndugu yako ana ubaya. Nini? Huyu hapa.
Ah, jembe nilikwambia leta jembe.
Huyu hapa. Nyamaza, nyamaza.
Jembe langu ile.
Nishamshtakia kila kitu mke wangu. Mimi sitaki wewe adhabu yako ni moja tu. Huyu nimepata adhabu moja. Huyu atakaa tu hivi hata kula kwa sababu nimepata pale chochoroni wanafanya eh? Eh?
Shemeji, funge huyu, kama kuna jambo mtaniambia.
Wewe sikiza jembe vile amesema mfunge huyu.
Ha?
Jembe amesema mfunge.
Yaani mje kwangu na uniambie chondo wewe.
Wewe mfunge.
Mzee nakwambia mzee wa mtaa yuko nyisa.
Wewe leta mchezo. Ni mzee Wewe.
Sawa, mimi tafuta maneno yana tatizo sawa. Ha?
Wewe. Leta utani. Wewe. Kwambia jembe likija mzee anacheza na jembe nini wewe? Wewe nirudi.
Sasa unaona mdogo wangu, unaona huu mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, utakapoamka asubuhi huwa saumu yako iko 100%. Lakini haya maovu tunayofanya mambo madogo madogo haya ndio yanatufanya sisi tunavunja hizi saumu zetu hizi. Tutaumia sana. Fanya kama saumu zetu ikifika jioni tutakuwa hatuna lolote. Sasa mdogo wangu, wewe najua waenda huku, si ndio?
Ndio. Huku ndo nyumbani naelekea.
Mimi hata nilikuwa siendi huku, niingie hapa dukani hivi niangalie mambo na futari futari, ninunulie nunulie vitu vitu wale ndugu zako, alafu wewe inshallah tutakutana.
Inshallah. Ndio ulikuwa unaishi hapa.
Hapo hapo.
Salamu hali.
Waalaikum salam, vipi hali? Mbona nakuona huko haraka haraka, nini baba Fadhili?
Kweli ndugu yangu, huu mguu ulikuwa waja kwako huko.
Kwangu.
Ulikuwa waja kwako mguu. Nimetoka mishemishe zangu huko, lakini nilikuwa nina hasira mbaya sana.
Niambie kulikoni?
Mimi bana, kuna swala limetokea, nikasema siwezi vumilia peke yangu mpaka nikwambie kakaangu mkubwa.
Si mimi ndo kaka mkubwa.
Najua japo mpenzi kwako mimi limeisha, kila kitu kimeisha.
Nipe habari bwana.
Umeona? Juzi nilifumania, kuna ule jamaa aitwa Mzee Chondo.
Chondo.
Nimefumania na mke wangu. Tabia yake ni kutembea na wake za watu. Umeona? Nikafumania mimi, lakini kwa sababu yuko na yule sela wake sijui ndugu yake fulani hivi bondia bondia hivi, wakanifanya cha kike mimi. Umeona? Wakanishika hapa mimi nilimshika nikaenda naye nyumbani, yule mzee Chondo. Nikasema mimi nitamwadhibu. Nikaenda pale nyumbani mimi nikafunga kamba. Nilipomfunga kamba, nikaenda akamchukua ndugu yake aje suluhishe, lakini mwisho kisha badala ya kufika pale asuluhishe, akachange ghafla, akashika mimi akaniweka mimi chini. Mimi nikasema mimi sawa, nitavumilia, nataka niende kwa mjumbe, lakini kabla ya kufika kwa mjumbe nifike kwa ndugu yangu mwanzo nimuelezee.
Kwa hiyo ina maana wewe umemshtaki.
Nimemshtaki, sijamshtaki, nataka tena kamshtaki, nataka na wewe.
Umemshtaki tayari. Sasa fanya hivi, hapa kwa ndugu yako umefika. Wewe mwenyewe si unaniaminia? Mimi nikifika pale siongei sana, namsikiliza huo mjumbe na asipoongea mambo ya maana, mimi namalizana na huyo bondia. Mimi sitaki kusikia bondia wala bandia. Mimi mwenyewe bondia na mabondia.
Lakini nakutambua, ndio maana nimekuja kwako hivi.
Hivyo basi tuongozane. Hakuna cha kelele. Tuongozane guu mosi guu pili, twende mpaka kwa huyo mjumbe. Tukifika huko tutajua kila kitu na huyo bondia wake tuukomesha huu mwezi mtukufu.
Atajua twende.
Sasa
Akwambia sasa akatambua jamaa lori.
أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Mimi na ndugu yangu ile ng'ombe yako ya
ndio maana nakuona hapa wewe kaka kunifuata mimi si kwamba kabisa, ndio nakwambia mabondia kama hao.
sina stress iko wapi?
Mtu nikupa stori moja nilichokuwa huko ni mimi shamisha zangu huko za baharini huko. Nishakanyaga kanyaga sana. Unaona haya makote, unaona mpaka moja nile ambayo nilikuletea wewe umevaa.
Kabisa.
Nimetoka mabondia.
Ndio maana mimi najua na kuvoice kidogo naweza fanya mtu
Hiki
Ila mwakinyo wananiamia.
Mwakinyo ule mmoja.
Yule bongo yule
Lakini huko kuja kuna yule ndugu yake kidogo ana ubavu. Na mimi mwenyewe aliniambia funga, ikabidi nijifunge mwenyewe, nilijifunga mimi.
Kaubavu kamoja, kaubavu kamoja. Na viubavu vimejipanga.
Hako kamoja. Ah.
Na mchomolea kimoja baada ya chengine, hata nitawambua.
Tena. Tena. Anatujua.
Uchezea kakangu wewe. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل.
Na sasa.
نعم.
Salamu alaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hali zenu bwana?
Wa alaikum salama kabisa, alhamdulillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni, karibuni mabwana. Karibuni bwana.
Naam, asante bwana. Asante ustadhi.
Mlikuwa bado tumefika huko.
Tunakusikia kwa sauti kinanda.
Mashaallah, mashaallah.
Twasikia hiyo sauti.
Eh.
Atupunguzie saumu bwana.
Neema, neema. Karibuni mabwana.
Asi shukrani bwana, shukrani bwana. Shukrani za masiku bwana.
Nashukuru alhamdulillah. Za mtokako huko.
Hatuna neno kabisa, na kuna kakaangu hapo kama unavyotuona na ili guu yetu tunavyoona hivi aga sila rahisi rahisi.
Karibuni, karibuni mabwana.
Asante bwana, asante sana.
Asante asante.
Asante. Nadhani mjumbe ama shekhe ustadhi, nadhani sisi tumekuwa tukija pale tulikuwa tunasoma mpaka somo zetu zikawa zapungua, umeona, kwa sababu ya sauti tulikuwa tukisikia sauti kinanda, mashallah mashallah, mimi navunja vidole.
Ndio.
Alikuwa paka yakungua ndugu yangu kwa kusikia hiyo sauti, kakaangu mkubwa. Nadhani nawatambua kitu kimoja, mimi siwezi fika hapa na ndugu yangu huyu bila suala zito.
Lazima kuwe kuna tatizo.
Lazima kuna swala zito, na hili suala kulielezea naona
Pole pole baba. Weza msaidia kulizungumza hili jambo lilokuja hapa?
Mjumbe bana, mimi mwenyewe usinione hapa, mimi mwenyewe roho sina. Kama nimeacha kule nilikotoka.
Hebu
Kwa sababu huyu mdogo wangu Gumosi Gupili kaja kwangu, kaja kunielezea kwa kuna jamaa amemfanyia dharau.
kitendo gani
Itakuwaje mwezi mtukufu wa Ramadhani utoke wewe alafu uende ukampate mke wako ana mtu tena mtu hata hana wasiwasi naye kama mke wake bana. Swala hili limeniuma.
ya nyuma sana.
mwezi huu huu wa Ramadhani?
Swala hili limeniuma ustadh. Hivyo basi yeye mwenyewe ametulia. Mimi kabla niendelee, mimi naweza haribu ujue. Mwambie akueleze vizuri.
Sasa mimi natoka zangu nyumbani, namwaga mke wangu, naenda katika shughuli zangu mimi mwenyewe, umeona.
Ndio.
Cha kushangaza mimi nikifika njiani nampata na yule mzee Chondo yule mzee Chondo yule anaketi tara pale pale tarawehe ajifanya ngoja ngoja tarawehe, mara wote ganya ganya tena misikiti.
Ngoja, ngoja. Chonde huyu, chonde huyu huyu mmoja.
Huyu mmoja mwenye kujifanya shekhe shekhe na yule ndugu yake mabangi mabangi bonja duda hivi, umeona. Nafika namuona kabisa na mke wangu wamesimama, ananong'onezana nong'onezana. Mimi nikifika sasa hivi na sikuamini, nikasema swala zima pale mimi haniezi yule bwana. Nikamshika pale na mke wangu nikaenda mpaka nyumbani, nikamfunga pale, ili mradi nikimchukua ndugu yake nikija naye yule ndugu yake pale atakuja sema, atakuja mkanya ama atakuja toa suluhisho pale zuri. Lakini cha ajabu mimi nilivyoenda mtoa yule ndugu yake kule nikaja naye nyumbani, eh? Yaani kibati kiligeuka ghafla,
Akasemaje?
akafunguliwa yeye, nikafungwa mimi,
Wakakurejelea wewe sasa.
nikafungwa mimi na mimi nikasema sawa, haina tatizo, nitafika kwa mjumbe. Lakini kabla nifike kwa mjumbe, mwanzo nipite kwa kaka yangu mkubwa nimueleze. Nikapatana naye njiani hivi, hata nakwambia alikuwa yuko na shughuli zake za mambo yake ya iftari, lakini ameacha, amekuja na mimi mpaka kwako. Ana machungu bwana, ninakuja nikisimamisha simamisha, umeona, ama machungu sana. Mimi vimenikera bana, vimenikera. Na tumekuja kushtaki huyu bwana akatuharibia ndoa zetu.
Mimi nishalisikia swala lenu, na kama ni huyu mzee mnamjua tokea, nishazisikia kesi zake nyingi sana hapa. Kwa hivyo bwana, mimi nakwambia mkubwa, mwambie mkubwa wako atulize jazba, atulize jazba.
Huyo bwana ndivyo alivyo, maruani yake kwamba
Maadamu mshanieleza swala hili, mimi kama mjumbe nitasimama kidete.
sawa
Kwanza kabisa nitatuma mjumbe wangu kwake.
kabisa hiyo sasa.
Jambo la pili nitampigia simu mwenyewe.
Alafu sisi tufunge kama mbele
Nawataka hapa wote.
Bwana mjumbe, msikilize. Msikilize.
Naam bwana mkubwa.
Mimi hawa ni ndugu zangu na hawa ni wadogo zangu, na kile kitendo kililofanywa na yule bwana mkubwa mimi sikupendezewa kabisa.
Kabisa kabisa, hakiridhishi kila mtu, si wewe tu.
Hivyo basi hapa hakuna mambo ya maswala ya kuwa ni nini sijui. Tukiondoka hapa, hakikisha hili swala unalifuatilia kabla mimi sijanoa vya kunoa kwenye swala.
Wape wape kaka, wape hata noa.
Mimi kama mjumbe nimekubali swala lako na nitalishughulikia insha Allah, wala usiwe na taswira. Huyu bwana tutamkomesha, maana si mara ya kwanza, ni kawaida yake. Na kwa nini wampe vyeo msikitini na kazi yake ni hii eh?
Pumbavu Kazi kuficha kichwa tuna lolote
Mabwana tusipoteze muda. Wacheni mimi niendelee kula chakula changu cha kiroho, nyinyi rudini, lakini nitalishughulikia.
Kabisa. Samahani lakini samahani bwana kwa kutatiza, kwa soma Qur'ani, samahani sana.
Naam bwana mkubwa. Naam. Naam.
Pia samahani kwa kuja na jazba, kwa sababu vilikuwa vimetukera, afu na mkubwa wangu pia kutaka kuongea kukosana kosana, lakini katika mazungumzo hiyo sisi ulioongea yatilie maanani, kwa sababu huyu bwana hasahau.
Naam. Ndio kawaida.
Mimi sina shida, lakini huyu bwana hasahau. Sije mwisho kuja kaja akata mambo yake, sababu ana maruani yake ataanza vita vita hapa, mambo mengine ambayo hayawezekani.
Ni hivi bwana.
Umeona?
Ni hivi bwana. Kitu kilichoko bwana, tusilipize kisasi.
Kabisa.
Madamu lishakuja, hata Mwenyezi Mungu anatuambia mtakapokuwa mmekengeuka, rudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume.
Hii.
Kwa hivyo inshallah hili jambo tutalishughulikia kupitia vitabu.
Kabisa. Kweli.
Sawa ndugu zangu, tuliza jazba, hasira kila mtu anazo, lakini tunaambiwa tuzihimili hasira zetu.
Inshallah. Inshallah. Kweli kabisa.
Tuko pamoja inshallah. Nafikiri hakuna tatizo bwana mkubwa, wala mke wako kuwa naye radhi mpaka pale tutakapokuwa tumesuluhisha masala haya.
Shukrani. Kaka, samahani bwana, tuende zetu.
Sawa bwana mkubwa.
La kuongezea ni kwamba mimi sipendi mchezo na ndugu zangu.
Bwana naye
Apendi.
Hivyo basi ustadhi, mimi naondoka nikikwambia kwamba litilie maanani hili swala, la sivyo nitalitilia maanani mimi mwenyewe na nitahakikisha kwamba uhasama huo unaondoka hapa.
Apendi mchezo bwana. Sawa. Kakangu.
sawa bwana, sawa bwana.
Sawa, samahani. Sawa, wasamee. Ukipata na kapata kimpiga sisi. Na hiyo nakwambia mtaje mjumbe. Wewe kakaangu huyo ana mcheo bwana.
Mimi nataka kutamba mtaa huu jembe.
Sio na wasiwasi mimi.
Hawa wao watanitambua nina jembe. Alafu nasikia kuna kikao jembe. Mimi hiyo jembe hicho kikao nataka tuko pamoja. Tuko pamoja. Hawa jamaa hapa kwenye kikao mwanzo watanitambua, watajua mimi ni nani.
Kikao ya nani?
Sasa wamemshtaki nasikia kwa balozi.
Ah, twende.
Nimeshtaki kwa balozi na inabidi sasa jembe mimi lazima niwe na wewe bana hapo jembe.
Twende.
Hapo jembe mimi bana jembe. Yeye hawezi kubali mimi yule bana yule mwanamke alishanipenda amenipenda. Wao Ramadhani, najua Ramadhani si mwezi mtukufu. Lakini sasa shapenda yule mwanamke bana jembe. Mimi namtaka yule mwanamke kizozote pale mimi. Sasa kama nina nini bana jembe mimi namtaka yule mwanamke.
Nataka uone.
Mimi jembe nataka niwe naye.
Karibuni kwangu sana na sura zenu zinavyoona zimesinyaa, hata naona haina haja ya chai.
Zimesinyaa kweli. Zimesinyaa kakaangu. Sasa mimi nimechukua busara nyingine kubwa sana. Kuwa tulipotoka kwa mnaitwaje, tulipotoka kule kwa mjumbe shekhe bana, tulisema leo kutakuwa na kikao ambayo alisema anapiga simu ambayo ilikuwa ni leo, kesho yake leo. Sasa leo mimi nikasema huyu mke wangu nikimpata tiketi aende peke yake atatatiza njiani, labda sasa sifike, na akapata ile kinyago wake kule wajifanya bondia bondia, wakafanya mambo yakaruka tena.
Naam.
Hasa mimi nimeamua nije naye hapa, tumchukue kakangu, twende pamoja huko tukamalize
Hujafanya makosa kabisa. Pia mimi kile kitendo ambacho shemegi alifanya hata mimi hakikunifurahisha pia.
kabisa.
Lakini zaidi tutajua tukifika kwa mjumbe, kwa sababu unajua anaongea peke yake hakosei bana. Hivyo basi mimi kama ni kweli yule bondia anayejiita mabondia alikufanyia kama alivyokufanyia mdogo wangu, basi mimi shemegi hapo siwezi kusamehe, siwezi kusamehe kabisa.
Nyinyi alifanya.
Lazima tuchukue hatua. Kama si serikali, hatua nitazichukua mimi mwenyewe.
Chukua ndugu yangu mkubwa, chukua
Ama shemegi una upinzani hapo?
Hivi shemeji, naomba nikuulize. Hivi alijua leo? Kuna mashtaka yote ushailetewa?
Hakuna, na nilikujua kitambo, ndio maana ndugu yangu alivyoniletea haya mashtaka mimi nikashtuka sana.
Wamsikiza alafu.
Nisimsikize kwa nini, na huyu ndo tumezaliwa sote. Hizi zote zenye unaniletea hapa shemegi, mimi sitazisikiliza kabisa.
kabisa
Maadamu mdogo wangu ameniletea mashtaka kumaanisha amemuuma. Hivyo basi tutaongozana twende huko kwa mjumbe huko na ustadhi, tutaenda jua yote kama kweli umemkosea kakangu au la.
kabisa. Yeah.
Shemeji, hivi hatuwezi kaa tukazungumza maneno kaisha hapa.
Hakuna kuzungumza bana, yakaisha nini shemeji, utwaje ndugu yangu, badilika tuende zetu. Wewe huyu atatutia maneno, ana maana vile vile vibaya vibaya huyu.
Nisikilize kaka, mimi kumaliza maneno naweza hata kwa upanga, lakini sheria na masharti kutumika.
Sasa
Nitakapokudekeza mimi wewe hapa, keshoni utakuja mkunisha nazi.
naye auawe. Wewe utatuletea kesi wewe.
Lakini yani mambo ya aibu, kwani lazima tuwapeleke kwa mjumbe?
Ni aibu, ni aibu. Ndio maana anafaa aende akasuluhishwe huko kwa mjumbe.
Naam.
Mwanzo mimi nataka kuwahi magharibi sasa. Hivyo basi tuenukeni, twende. Twende twende twende, pisha pisha.
Taratibu basi shemeji.
Tafadhalisha haraka haraka bana, twende zetu.
Sisi tuko tayari leo, chako kimeingia motoni leo. Ni kubaya. Leo kwa mwenda umia eh?
Anukeni, anukeni, anukeni.
Ah. Na tumwache nyuma huyu.
Huyu hatuwezi mwacha nyuma.
Amka amka twende.
Sasa namka mwenyewe.
Amka wewe, amka mwenyewe na bado umeketi. Amka leo nakwambia na ubondia wako umeenda kuumia nyote huko. Beating beating sasa. Nakwaminia wewe ndugu yangu na mlo babu babu.
Na si unajua mimi
Hauongei sana. Hauongei sana. Leo
Mjumbe, habari ya leo mjumbe?
Salama salama mzee wangu.
Salama mjumbe.
Ah, karibuni karibuni.
Nasikia mjumbe ulipiga simu unanihitaji bwana mjumbe.
Wewe ndo nani? Ndio bwana Chondo sio?
Ni nini chongo mtaani?
Mimi jana nilikupigia simu kwa nia na madhumuni kwamba wewe nimepata ripoti zako ndio mwenye kufanya kazi ya kutembea na wake za watu hapa mtaani.
Sikiza mjumbe. Wajua muongea peke yake ni ukweli.
Sawa, mwongea peke yake ni mkweli, lakini mkweli ama si kweli?
Na leo kitajulikana, nimekuja na jembe langu hapa. Na hii mjumbe mpaka kuchimbike na muongea peke yake waga ni mkweli. Ngoja nasubiri waje.
Nasikia kakaangu. Ah. Mtu simwache nyuma huyo. Akaendelea. Mbele tena. Nataka ukifika pale atuongee sana, sio unajua? Ukifika pale ile mateka ya zamani yale kifua kifua yote zamani yale.
sikiliza wewe kaka, unausha megi kama na roho karibu, nenda ufunge kitambara cha macho kwa sababu hayo mateke unakumbuka.
Eh. Eh. Kabisa.
Hayo ni mateke ya amani. Hii vitu ni vingi. Kiruka ni kanyaga kabisa.
Sasa uchemke. Leo sikuachi, twende.
Nyumbani.
Twende. Nakwambia leo utakunafunga mate sababu kakaangu ni moto.
Wacha waje wafike tulizungumze hili swala, lakini ukumbuke kwamba ukali wako peleka huko, si hapa katika.
Mimi mjumbe utetemeshi, nimekuja na jembe langu. Nimekuja na jembe na lazima nitaenda naye hapa.
Sikiza taarifa ninazokuambia, jembe lako, vishindo vyako huko, lakini si hapa katika magogo.
Ndugu yangu,
Tusubiri kwanza waje tulizungumze hili swala, lakini ukumbuke kwamba ukali wako peleka huko, si hapa katika.
Mimi mjumbe utetemeshi, nimekuja na jembe langu. Nasemaje mzee?
wacha tungoje waje.
Sikize jembe linasemaje jembe?
Sawa, lakini vitisho mbele, si hapa.
Bado twende, bado niko na wewe. Usimwache huyu akaza kaja kaoshe huyu. Ah. Atulie hapa. Hatusalimii, tumekuja na ubaya.
Wewe fanyeni heshima, hapa ni magogoni eh.
Sawa gogoni ndugu yangu, nakwambia ndugu yangu amekuja kwa hivi anasema nijisifu leo, amejifanya jamaa jeza eza.
Esh.
Mjumbe.
Ndio hivyo.
Makosa gani mtu yeye anakuja kimbele mbele kuja kaa hapa? Bali apishe yule.
Wewe nyamaza kwanza, mimi ndo nimewaita hapa.
Mjumbe upendeleo sana wewe.
Nyamaza. Wacha mjumbe aongee.
Nimewaita nyote hapa. Ni jana tu baada ya kupata ripoti kwamba mzee Chondo kazi yake ni kutembea na wake za watu hapa mtaani.
Kweli.
Nataka kuthibitisha haya maneno, je, ni kweli ama si kweli?
Ni kweli. Ni kweli. Mimi hapa nasema ni kweli. Mimi ndo nileta mashtaka na mimi nasema ni kweli. Na nina hasira ya kaka yangu huyo hapa atasema kaka yangu mimi nakwambia wewe sasa yeye atakoga. Alisema huyu jamani bondia huyo hapa kando yangu. Nasema ati yeye ati wavieza sana. Na mimi nakwambia kaka tumalize maneno.
Mimi kwa ile habari niliyoipata kutoka kwa kakangu mdogo, bwana mjumbe, sikuja hapa kupoteza muda.
Nimesema bwana.
Nataka nijue hawa mabondia ambao wana uhuru wa kufanya lolote huu mtaa wetu ni kina nani? Ni kina nani tena?
Ni kubaya.
Mjumbe, mbona kafanyia madharau tena?
Tulia, tulia.
Mjumbe, mimi sipotezi muda. Mimi nakuona mjumbe huna maana, hiki kikao hakina maana. Mimi nimekuja na jembe na jembe katamaliza wewe. Mimi nachukua kitu changu.
Wewe, sikiza. Sikiza. Hebu kaa tulia.
Mimi nasikiza jembe langu. Mimi nasikiza jembe langu.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Haya.
Tutaumana leo.
Tulia kwanza.
Kaa chini.
Mimi nasikiza jembe bana. Mimi nasikiza jembe langu.
Huwezi kuwa na hasira wakati wewe ndio unadhulumu watu katika hiki kijiji.
Mwanzo jambo la kwanza mngemuuliza huyo mke. Kwa nini anafanya bwana mwenyewe haangalii bibi yake bwana.
Mwangalie nini?
Mimi bwana haangalii mke wake bwana.
Waangalie.
Jembe. Jembe bwana mimi si
Hebu ngoja kwanza niulize swali moja. Bibie, nakuuliza, wampenda mzee Chondo?
Naam.
Ndio nampenda.
Jembe bana mimi.
Kaka mdogo, kaka mdogo.
Sasa hiyo sasa tuzungumza nini? Jembe kama mwenyewe ashasema yampenda, tuzungumza nini?
Jumbe, nyamaza. Shemeji, wewe huyu twende.
Twende. Hakuna, mimi jembe ashasema bana.
Wasema nini?
Jembe amesema.
Wasema nini kaka? Sasa kaka inatokea nini kaka hii? Wewe mambo gani yanafanyika mtu mkeo aenda huko? Sasa kwa sababu kile utafanya mambo yako. Sasa imekuwa ni umekaa.
Sasa yule ndio alikuwa anafanya mambo bana, mjumbe ni kazi yake.
Mambo ya nini sasa? Na wewe ndio unasema utakuja piga piga mavitu hapa.
Kama hiyo kazi yako kusuluhisha migogoro, kazi ya mjumbe. Kama mjumbe mwenyewe umemshinda, mimi nilikuwa nitafanya nini sasa? Ni vitu vikubwa mikubwa hivi.
Sasa kwa sababu tunakuja kaka umesema tu kile utafanya mseo sina na nini? Sasa mwezi mtukufu.
Mke mwenyewe amesema shampenda shampenda.
Lakini mimi kweli mimi nilikuwa naweza pambana naye yule bondia, lakini tatizo ni kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi wewe ustadhi, iliruhusiwa wapi watu waminyane Ramadhani?
Hairuhusiwi.
Alafu sasa kama iruhusiwi, mbona mimi unanishauri nipate yule bondia?
Na maana mimi ukangana mpaka nije na nijue sasa.
Kaka, wewe tukujua tukija hapa ili swala itakuwa rahisi, lakini ndio mwanzo nimekuwa gumu. Leo kaka sio.
Nini ya freshi bari oyo mwanangu afuli bonge moja la story mwanangu.
Ah, mambo fresh.
Ndio alikuwa kama bandi baba tulia, simampata mzee Chondo ama huyo huyo hapa chini kikofia na huyo
Ah, huyu hapa down. Machachari sana ule buda ule. Ule buda machachari sana ule.
amaliza mtaa mzima ule buda maana kutembea na wake za watu.
Wacha.
Asijui ni tabia gani mzee mzima ule atembea na wake za watu bana vipi?
Na anatajwa tajwa na hizo issue kweli yani ule buda.
Ule mzee ametajwa sana ule.
Mimi mwenyewe mimi
Hizo issue manzia anatajwa
Si
namshangaa.
tajwa nazo sana.
kuonekana.
Yafaa yule namshangaa mimi mwenyewe bana.
Ule mzee basi sifa zake nazisikia sana. Oye, watu kibao huko nje nasikia sikia kibao akisema
Mimi mwenyewe pia nishangaza.
Mungu mmoja ule buda nishasikia sana anatajwa tajwa.
Ndio huyo, ndio huyo.
Ule buda mazee mimi nakwambia.
Ana ngwengwe nini, ana ngoma nini
Mimi
Aweza kuwa ana
mwanangu?
nakwambia vile ona vile viwalai vile.
ngoma, ana ngoma.
Saa zingine mtu ametia nani pale mdawa. Wao shangaa wadhani kuchukua bibi ya mtu kitu
Si bure mwanangu, si bure. Mara huyu, mara huyu, mara huyu, mara huyu.
Dawa.
Si bure.
Mwenyewe natafuta zare kama hilo baba tuzipate.
Watu kama watu hawataki wa jamaa.
Moja moja.
Wanasajua mambo yetu.
Kaka moja ni ngoma, lakini buda
Umalize. Mambo wewe mwenyewe elewa.
Itakuwa na ngoma.
Alafu mavazi yale yale
Na vile bana. Watu tumia dawa bro, watu tumia dawa.
Mdawa hiyo. Si
Dawa
Dawa
vitu vya kawaida.
babu.
kweli, dawa.
Huwa haifanyiki bure.
Kama si dawa ule buda na ngoma mwanangu.
Maana ngoma.
Itabidi na sisi pia tumfuate tufanye maneno.
Basi cheki, si tumakinike.
Na maana ndo huyu baba mzee mwenyewe.
Ndio sisi.
Mwingine wawili.
Basi maongea nini nyinyi? Sisi ni watu wakubwa nyinyi. Ha? Sasa ni kama serikali kwani nini ni wenyu msala ni wenyu. Sasa kabla tuseme kwendeni zenyu huko. Wapumbavu nyinyi.
Yaani kwa hilo swala nalijua kile babangu yafanya, najua si kizuri maji.
Wewe kumbe wajua wewe sasa itakujaje mpaka kule nyumbani afanye mambo kama yale?
Angalia, mimi nimeona kile kitu amekufanyia, lakini najua haipendezi. Sasa fanya hivi. Uona yule babako yule, sio ana ule bwanake ambaye ule babake ni bondia, ule jamaa bondia.
Nampata yule ndio alifanya yote.
Basi sasa fanya hivi. Akona bibi yake. Sasa bibi yake cheza kama wewe, kula. Kula.
Haya MCHEPUKO wangu yani.
Chafua. Mimi nakuaminia.
Wewe lakini wewe kitu weza kuwa kweli wewe. Wewe unataka wewe utaki mazuri ndugu yangu.
Mimi sasa
Wewe sio ule mimi najua babako ana lolote lakini sio yule jamaa wewe mtembe tena na msichana wake.
babangu sasa tena lolote. Kitu ambacho nakufanyia ni mbaya, lakini mimi nakwambia ndugu yangu, chafua. Sasa mimi nimekupa ruhusa. Saga ile ngoma. Hii imeenda sawa.
Asante ndugu yangu.
Hebu shika keti yangu ingie ndani. Cheza wewe. Yeye mwenyewe tumwangalia kutembea kama yarudi nyuma. Watu wanaenda mbele kama yarudi nyuma.
Ah, mzee, yaani auone yule mwana.
Mzee, wazee wako chuda.
Ah?
Wazee wako chuda.
Yaani yote kulifuata paka kule amuona kwa kuna bondia.
Hebu ingia ndani. Wewe ingia ndani wewe.
Mambo gani unataka kufanya?
Ingia ndani wewe.
Mzee, ndo gani? Odi. Kaka. We kaka we.
Nani Fadhili?
Ah, ni Fadho bana toka hapa. Wewe una nini wewe? Asalamu alaykum kakangu.
Salamu.
Vipi?
Sawa.
Salama.
Mbona sasa hizi?
Ah, lazima nije na pressure ndugu yangu. Na sasa hizi sasa sijua mimi mwenyewe.
Una tatizo?
Sasa kakangu sikiliza. Mimi nililonileta hapa hivi wewe mwenyewe unajua mzozo ambao ulinitokea mimi toka wiki iliyopita.
Kabisa.
Sina amani, sina amani ndio maana tunatoka tuenda kwa wajumbe tuenda wapi? Mimi ninapita sehemu hivi hapo barabarani hapo juu hapo. Umeona? Ninapata vijana wamekaa hivi na wasikia kabisa na masikio yangu yanaongelea mimi. Swala mimi na mke wangu yaniuma sana, yaniuma sana kakangu.
Sasa mdogo wangu, mi pia hili swala la niuma sana. Nimekesha na mawazo tokea ile siku mpaka sasa hivi sijakula nikashiba. Wewe unafikiri tunafaa kufanya nini?
Mimi ngoja nikwambie. Mimi imeniuma lakini cha ajabu nilifika barabarani nikakutana na yule mtoto wake, yule mtoto wa yule mzee Chondo, yule mtoto wake yule sarobaro yule amesonga hivi, wampata?
Mzee Chondo. Naam. Namjua.
Yule mtoto yule kijana amenifuata mimi akanongoneza akaniambia ili tumweze baba yake, sababu mwenye kumpata shauri baba yake ni yule bondia, yule ndugu yake yule ndio mwenye kumpata shauri. Sio baba yake sio sasa yule bondia.
Si ni yule ambaye ilimsamehe.
Akasema pumbavu ulikimbia, si ulikuwa unataka kunitoa chamba ile siku pale kwa mzee wa mtaji, fanya mfungo mfunga nini?
Acha nizo story amani kufukuza.
Ah basi pumbavu kakangu naona anaanza kushangaza shangaza. Sasa ngoja sasa nikwambie. Sasa swala zima pale akasema sisi ili tufanikishe ile swala pale ni kumchukua yule mke wa yule bondia.
Kumchukua mke wa bondia.
Ani mzuri.
Mbona kama nilikuwa nafikiria hivyo?
Wafikira hivyo?
Hivyo basi tunaanza vipi?
Nisingekuja ungesema bado. Sasa mimi nimekufuata hapa, mimi najua, nimefuatilia tayari. Mimi najua anapopita ile njia anayoipitia kila wakati. Mimi tuongozane, najua na mida yake hii ya jioni jioni hivi. Twende, najua sehemu ambayo tutampata akipita tu.
Wewe una uhakika tutampata? Una uhakika tutampata?
Tutampata rahisi. Na mimi najua tutampata sababu ligi yangu nakujua kama mistari hapo ambavyo yangu na ukweli. Ah basi haraka haraka twende zetu.
Dakika moja.
Ha? Ndugu yangu na ubaya kweli, hamna lolote, kazi kujipaka paka na hamna lolote. Mara mseo umeenda kule umekimbia, sasa hivi wajifanya kutongoza na tena kule utarapoje. Sawa utafanya ndio kakangu mkubwa. Hata na zetu. Makoti yako urithi haya.
Alafu sikiliza nikwambie.
Eh.
Leo haishindikani.
Haishindikani.
Yule si bondia, yule ni mtoto wa kike.
Acha nikuaminie.
Mimi si ni kakako.
Eh.
Chukua mkono.
Naamini na bado nibaki la kumbavu tuna zetu. Sina na kaka mdogo ninapaka mke. Ngana kwenda kuchika boss kidogo. Twende zetu.
Kwa hiyo kakangu mdogo, unasema hapa hatujakosea kabisa.
Eh. Ah, kaka mkubwa ni sehemu ni hii naendea ni hii anayopitia ndugu yangu. Yaani mpaka sasa ninavyokuambia ndo mida yake hata si mbali. Na angalia mkono na hakuna sana ndugu yangu, lakini najua ilijua hii najua pita sasa hivi hapo.
Nami kama nilishindwa na vita vya bondia, leo nataka kukuonyesha vita vya maneno.
Eh. Alafu atakuja kitapa katikati.
Lazima tumwekee nafasi yake kabisa.
Eh?
Hapa lazima tumwekee. Sasa uona akija hapa, atakapotusikiliza vizuri, wachukua kitu.
Ana mdomo mzuri. Eh.
Sikilize mimi mwenyewe nimechokana na ule shem bana, anatupeleka sivyo bana.
Ndio huyo basi.
Ai.
Ah, hello. Mambo. Karibu bwana. Ah. Ngoja sana hapa ungejua. Hapo kuna
Sasa kaka mdogo, si umwache mrembo akae hapo katikati.
Eh.
Ah, acha hizo nawe.
Na ukwiru. Haya. Sio kantoka kaka na sababu na mahesabu. Keti yeye karibu.
Mambo mrembo. Ujambo?
Jambo.
Unamuona kakangu alivyopendeza?
Namuona.
Unajua kwa nini tumekuita hapa?
Sijui.
Kakangu muda mrefu sana. Nishaishuhudia mpaka akilala anaota pia.
Kwa nini?
Hivyo hivyo.
Amekuwa anakutaja taja sana.
Sana.
Na nini?
Hivyo una nini ndo mimi sijui una nini. Kwa hiyo venye tumekuita hapa ni kama yeye alikuwa anaogopa kwa sababu ya hao mabondia wako.
Eh.
Mabondi yangu ana nini sasa?
Ndio maana amenibeba mimi bondia mkubwa. Fanya hivi.
Eh.
Usimuogope.
Sasa fanya hivi. Naomba tafadhali, hata endapo nitakuwa sitakuwa hapa, msikilize kakangu kwa umakini.
Naam.
Ana maneno mazuri sana nataka kukwambia. Na endapo itashindikana, endapo itafanya nini?
Mwambie kaka, mwambie.
Itashindikana.
Mimi niko hapa.
Eh?
Kila kitu kitakuwa sawa. Na wala usiogope na wala usifikirie kule ambapo unatoka.
Wewe uko wapi wewe?
Sawa mrembo?
Sasa.
Sasa Fadho,
Yo, naambie kaka mkubwa.
sasa mimi sina budi kuacha. Mimi ngoja nikimbilie huko gengeni huko.
Ah. Aha.
Nikaangalia angalie mankuli, najua sasa hivi watu washaongezeka maana naona hapa kuna amani.
Wewe nenda bana, nenda.
Sasa
Niache, ushamuita tayari ushafikisha hapa, sio karibu kama juzi.
sasa la kuniambia shemeji.
Amna, namsikiza kaka yako.
Kwa heri tu.
Kwa hiyo umekubali jina shemeji?
Eh, kwa heri bana. Na bado hajapata maneno. Kaka mkubwa. Inshallah bana.
Haya, niambie.
Bana.
Na mbona una haya?
Kwanza jua bila kupoteza wakati bana.
Naam.
Mimi nisiende mbali. Kwanza bana, wewe ni mzuri kwanza, nikusifie kwanza. Macho hayo na mdomo umeupasha. Iwe najisikia kama vile tayari niko tofauti, umeona? Sasa mimi swala lazima la kukuita hapa nisikudanganye bana. Mimi kweli bana, mimi nimekupenda bana. Mimi ningehitaji bana ni na wewe kidogo tubadilishane mawazo, yani tusaidiane kidogo katika kutoa maarifa. Sio unajua nikisema hivyo bana.
Mawazo kama gani?
Eh? Mawazo tu thinking, sijajua kama mwanaume bana akiwa na mawazo akiwa na mwanamke karibu waga anaishaisha vile.
Lakini nina mume.
Naye najua bondia, lakini hivyo hivyo. Sio sisi vijana ndio wenyewe. Sisi twa vibe hata kama kwa nje yote, lakini sisi ni wenyewe. Yeye anacheki smile hiyo ananipatia mpaka ntia haya bana. Ah, wewe nakubali bana.
Namuogopa mume wangu.
Eh? Sasa fanya hivi. Tusipoteze muda. Mimi nikwambie tu wewe. Kwa hali yoyote ile mimi nitakushughulikia. Sawa? Unajua kama mwanaume akiamua mpaka amefika mahali waji express. Unaona? Yaani waweza kana kuja, yaani kujieleza, yaani kujiendeleza katika thinking ka yeye kuja ni kama yaani kujieleza kwa undani zaidi na kuji express, unaona? Ni kumaanisha kuna kitu ameona.
Ameona.
Sasa mimi bwana, mimi sipoteza wakati bwana, mimi nakupenda.
Asante. Kweli?
Mimi nakupenda. Nifiche nini? Nifiche nini haribu bana, sasa nianze kufungua bureka hata kuja.
Au unanichezea?
Ah, we. Siwezi bana.
Mume wangu akitokea hapa.
Ah, hatuogopi. Juzi tulioje tulifanya juzi? Ah, kama kukwambia. Wewe kubali tu alafu mimi nitakueleza kenye kilikuwa.
Haja niambia. Kweli?
Aye. Ah, twende zetu basi.
Akwambia
We. Mtihani.
Karibu kitaa chetu hichi, usiogope bwana. Ama nkubebe?
No, I'm okay, I'm okay.
Usiogope, kitaa chetu ndivyo kilivyo.
But I've never been to such a place.
Itabidi uzoee venye tuko pamoja. Zetu, usiogope, asia.
Okay?
Taka nkubebe na kubeba, you're my baby.
No, I'm okay, I'm okay.
You okay?
Yeah.
Nafurahi kama you're okay.
Whew.
Sawa, siwaze.
Uh-huh.
Karibu kitaa sawa.
So, who lives here?
Ama
Babe, who are you coming to see?
yes my love. Unajua kucheki bestie long time unajua.
Oh, this place looks really. Oh, is it even safe?
Ah, usiwaze.
Babe, I've never been such a place.
Usijali. Huku kwetu ndivyo kulivyo. Mm. I hope utapenda tu lakini. Smile, ha.
Oh, let's hope so. Looks like a village.
Tunaja hapa basi.
Okay.
Mm. Si.
Okay. Are we here?
Hapa basi ndo tumefika. Basi. Oye bro. Oye bro.
Yo yo.
Oh, inakuwaje bro?
Fresh. Ah. Sasa sio.
Long time bro.
Ndugu yangu. Fresh, unakuja shemeji.
Inakuwaje bana? Eh bwana, uliacha vitu vyako.
Wewe ni nimpe aje ama nisimpe eh?
Lakini sitaruhusu maji, sitaruhusu maji.
Nimpe sorry, shemeji fresh.
Ah, sitaruhusu maji. Sio mkono tu baby.
Karibu.
Vipi bwana?
Ngoja karibuni bwana. Ndo kwetu huko kwetu bwana.
Nimekaribia bwana.
Shemeji, ndio keti hapo. Ndio kwetu bwana.
Have a seat baby.
Ya fresh set. Kama. Karibu bwana ndugu yangu. Karibu sana.
Nimekaribia, nimekaribia bro.
Mimi nakumbuka ukitoka hapo ulikuwa kitatange hujielewi kabla kabla, lakini sasa hivi Alafu umekuja na chombo hapa mashallah mashallah, yani kama pendezi na haya mazingira pumbavu.
Brother, brother, brother.
Eh?
Kwani hujaacha vituko vyako?
Ah, ndugu yangu si hivyo. Na majanga chungu na mzima sasa ndugu yangu nisikujaze vichwa sababu najua nitakwambia nitakujaza. Mimi nishukuru tu umekuja kunisalimia.
Au sio?
Nishukuru sana umekuja kusalimia. Sina hata maji ya kupa.
Lazima nichimbe, lazima nichimbe kwa ndugu yangu bana.
Eh? Au sio sina maji hata ya kukupa ndugu yangu wewe.
Long time.
Sasa Ramadhani pumbavu kuja na demu sijampa vipi?
Eh, tusifanye mengi ndugu yangu.
Unatulia eh? Karibu sio?
Nimechoka sana na safari.
Shemeji umechoma kasirika leo pumbavu. Aendelee.
Baby, baby, itabidi umwage tuondoke tu hapa. Wewe best ana maneno mengi kweli wewe.
Nipe mkono bwana, nipe mkono utanisalimia tu nakuta ndio ndio hizo.
Baby, achana nayo.
Bwana mimi nishukuru bwana kunitembelea.
Wewe utachekea.
Sasa bwana ndio hivyo bwana. Sasa bro. Sawa, nakubali bwana.
Father one official. Ah, brother, mimi nasepa.
Mimi
Una maneno mengi sana brother.
sawa ina ndio tatizo nao eh.
Maybe twende zetu.
Au sio nao ulikuja hapa kitatange ni yangu tayari kanika misoro sikasi Ramadhani msahau kama mfunga mbona kumbe maji.
Acha mengi bro.
Bwana ndugu yangu sawa. Sasa naenda kwa mjomba huko.
Haina mambo, haina mambo.
Au sio? Sawa bwana.
Yes, my love.
Safari.
Kubali.
Go finish whatever you are doing and go back home. I don't like this thing.
Usijali, usijali.
Mjomba. Anko.
Ah, anko, anko.
Ambie mjomba bana.
Oh, anko, hali vipi anko?
Salama sijui zako bana.
Ah, sina neno anko. Sema siku anko.
Nashukuru bana.
Karibu karibu sana.
Leo nimekuja na mkaza mwanao hapa mwanzo.
Hamna neno, karibu. Karibu.
Wamuona lakini.
Anamuona mjomba. Ah, jomba, jomba.
Tosha tosha mjomba.
Jomba huja kuchagua jomba. Ah, sasa nini huyu?
Mbona sielewi? Mjomba nini?
Mjomba huyu ni mchipuko mjomba. Fuata lilokuleta mjomba. Mbona unafuatilia mjomba wako mjomba?
Siulizie mjomba.
Mjomba bana haya bana hayakuhusu mjomba.
Ah, basi aishe mjomba.
Hebu mjomba mata akunitibua.
Haya yaishe mjomba.
Hebu twende ndani mwanzo. Mimi naona hata ushaniudhi mjomba.
Mjomba, mjomba.
Ah, ushaniudhi mjomba.
Unajua bana, haya maneno yamezidi sana kwa sasa itabidi tusubiri yule jamaa aje, akifika hapa tuyazungumze haya maneno tuyamalize.
Sawa bwana.
Sawa bana.
Sawa bwana.
Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam. Vipi?
Salama kabisa bwana.
Mambo shwari sio?
Fresh kabisa. Fresh kabisa ndio kufika bwana.
Karibu.
Nilikuwa napilika pilika kwa mambo mengi sio jua.
Naelewa.
Akili zetu hazifanyi kazi hizi. Ah, naam, ndio kufika bwana.
Sawa bwana.
Ah, karibu sana ndugu yangu.
Sawa bwana, kabla usiendelee nilikuwa naomba maji bwana.
Sawa.
Uko nataka maji ya kunywa?
Simu ya maji ya kunywa.
Hamna tatizo hapo, umefika bwana. Binti. Kidogo. Njoo na maji ya kunywa kabisa.
Ha? Mbona kama sielewi mjumbe? Mbona kama sielewi mjumbe, huyu nani huyu?
Wewe ona nani kwani? Mchipuko.
Mchipuko? Huyu mzee watu wengi wanamtambua sana tabia yake.
Sasa mzee mwenyewe uko naye hapa.
Umeona? Si huyu hapa pumbavu. Umeona watu tunafanya vibaya na kuja kwetu. Umeona sasa kumbe mzee watu wanatambua tabia yake sana, umeona?
Sasa wewe bila kutatarika tatarika kwenda mbali, wewe unafikiri suluhisho lake gani?
Suluhisho lake ni kwamba mtoto wake, suluhisho lake huyu yule bondia mwenye kumfurisha kichwa tutembee na mke wake.
Yule bondia ana mke.
Haiwezekani.
Bondia ana mke.
Haiwezekani.
Ana mke.
Mimi si mkubwa.
Haiwezekani.
Nataka tuende sasa.
Niachie mimi hilo swala.
Kuna sasa sikiza, kuna sehemu yule mke aga yuwapita. Mimi nataka ile sehemu tuende tukatulie kwa ile sehemu sasa.
Haiwezekani.
We have to go and wait for that way. Yaani ile njia anayopita tukamgoje pale.
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani.
Asi.
Haiwezekani.
Andi alafu shitoke ya.
No talking, no talking, no.
Yes, na lazima tumgeuza kitoa mtongoza kizungu. Sasa
No, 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 no.
Alafu shitoke ya tunamtoke ya.
No. No.
huyu naye na zake pumbavu kwenda kwa kwetu.
No.
Huyu mwanzo wewe hapa na wewe tuchukulia. Atukulia mke wetu.
Au lazima
Sasa mkubwa wangu ndio sasa bana. Mimi nimetoka katika shughuli, nilikuwa katika pilika pilika zangu mimi hapa na pale, ushaona? Nilikuwa njiani mimi nimepita sehemu fulani hivi, nimepata kumbe hili swala langu limeongelewa sana hapa mjini. Hapa limeongelewa sana hapa mtaani, umeona? Kumbe huyu mzee
Watu wengi wanamtambua sana tabia yake.
Sasa mzee mwenyewe uko naye hapa?
Umeona? Si huyu hapa pumbavu. Umeona watu tunafanya vibaya na kuja kwetu. Umeona sasa kumbe mzee watu wanatambua tabia yake sana, umeona?
Sasa wewe bila kutatarika tatarika kwenda mbali, wewe unafikiri suluhisho lake gani?
Suluhisho lake ni kwamba mtoto wake, suluhisho lake huyu yule bondia mwenye kumfurisha kichwa, tutembee na mke wake.
Yule bondia ana mke.
Haiwezekani.
Bondia ana mke.
Haiwezekani.
Ana mke.
Mimi si mkubwa.
Haiwezekani.
Nataka tuende sasa.
Niachie mimi hilo swala.
Kuna sasa sikiza, kuna sehemu yule mke aga yuwapita. Mimi nataka ile sehemu tuende tukatulie kwa ile sehemu sasa.
Haiwezekani.
We have to go and wait for that way. Yaani ile njia anayopita tukamgoje pale.
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani.
Basi.
Haiwezekani.
Andi alafu shitoke ya.
No talking.
Yes, na lazima tumgeuza kitoa mtongo za kizungu.
No talking. No.
Sasa
No, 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 no.
Alafu shitoke ya tunamtoke ya.
No. No.
huyu nani no zake pumbavu na kwa kwetu.
No.
Huyu mwanzo huyu hapa na huyo tuchukulia. Atukulia mke wetu.
Au lazima.
Sasa mkubwa wangu ndio sasa bana. Mimi nimetoka katika shughuli, nilikuwa katika pilika pilika zangu mimi za hapa na pale, ushaona? Nilikuwa njiani mimi nimepita sehemu fulani hivi, nimepata kumbe hili swala langu limeongelewa sana hapa mjini. Hapa limeongelewa sana hapa mtaani, umeona? Kumbe huyu mzee watu wengi wanamtambua sana tabia yake.
Sasa mzee mwenyewe uko naye hapa?
Umeona? Si huyu hapa pumbavu. Umeona watu tunafanya vibaya na kuja kwetu. Umeona sasa kumbe mzee watu wanatambua tabia yake sana, umeona?
Sasa wewe bila kutatarika tatarika kwenda mbali, wewe unafikiri suluhisho lake gani?
Suluhisho lake ni kwamba mtoto wake, suluhisho lake huyu yule bondia mwenye kumfurisha kichwa, tutembee na mke wake.
Yule bondia ana mke.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Bondia ana mke.
Ana mke.
Mimi si mkubwa.
Haiwezekani.
Nataka tuende sasa.
Niachie mimi hilo swala.
Kuna sasa sikiza.
Jamaa.
Watoto wakicheza cheza.
Mwambia kuja, mwambia kuja jamaa.
Action!
Waambie wapite wale wasikwame kwame kule.
Piteni.
Piteni basi waingia kwa short sana.
Piteni, piteni, piteni kama mwende.
Weka shadow hapo Fadhili.
Wewe pikipiki mbona mwaiacha? Wewe pikipiki si uiguse. Mgeni ataosha. Yule mgeni yaosha. Ah, oh mgeni.
Cut.
Watoto wakicheza cheza.
Mwambia kuja, mwambia kuja jamaa.
Action!
Weka shadow hapo Fadhili.
Wewe pikipiki mbona mwaiacha? Wewe pikipiki si uiguse. Mgeni ataosha. Mgeni yaosha. Ah, oh mgeni.
Sawa jamaa. Mwambia kuja, mwambia kuja jamaa. Action, ingia squad action.
Action.
Toka hapo, toka hapo.
Action. Sitoki, ngoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa wale waislamu wenzangu, kwa wale marafiki zangu wa kando, ndani natumai mko salama kabisa. Nishukuru kabisa katika episode ambayo imeanza hii mpya. Naona mmenishika mkono jamaa, support yenu nimeiona. Niwashukuru sana na niwaahidi nitawashikishia kazi moto moto zaidi na zaidi. Yaani mtacheka mpaka mtachoka. Asanteni sana, Mchepuko is the best. Tusubirini kazi safi sana kuja zaidi na zaidi. Asanteni sana. Nyuma ya kamera hapo na kijana wangu hapo, bila kumsahau, msipende kumsahau ndugu yangu mkubwa hapo, Bwana King mtoto. Basi.
Cut.
Mjumbe,
Huyu ni nani huyu? Wananiambia, wewe una nani? Mchepuko huyo. Mchepuko. Climax. Hapo ndo climax. Sita.
Chepuko.
Mjumbe, huyu ni nani huyu? Wananiambia, wewe una nani? Mchepuko huyo. Mchepuko. Climax. Hapo ndo climax. Sita.
Chepuko.
Sina ndio maana tunatoka tunaenda kwa wajumbe, tutaenda wapi? Mimi ninapita sehemu hivi hapo barabarani hapo juu hapo. Umeona? Ninapata vijana wamekaa hivi na wasikia kabisa na masikio yangu. Samahani bwana mimi, not samahani. Sawa. Sasa kakaangu sikiliza. Mimi nilionileta hapa hivi, wewe mwenyewe wajua mzozo ambao ulinitokea mimi toka wiki iliyopita.
Kabisa.
Sina amani, sina amani, ndio maana tunatoka tunaenda kwa wajumbe, tutaenda wapi? Mimi ninapita sehemu hivi hapo barabarani hapo juu hapo. Umeona? Ninapata vijana wamekaa hivi na wasikia kabisa na masikio yangu. Samahani bwana mimi, not samahani. Sawa. Sasa kakaangu sikiliza. Mimi nilionileta hapa hivi, wewe mwenyewe wajua mzozo ambao ulinitokea mimi toka wiki iliyopita.
Kabisa.
Sina amani, sina amani, ndio maana tunatoka tunaenda kwa wajumbe, tutaenda wapi? Mimi ninapita sehemu hivi hapo barabarani hapo juu hapo. Umeona? Ninapata vijana wamekaa hivi na wasikia kabisa na masikio yangu. Nimeenda kupata wamekaa pale wanajadili ile swala langu ya mimi na mke wangu. Mimi ikanikera, umeona? Mimi ilivyonikera mimi nikapita nikasema sina shughuli nao. Sina shughuli nao. Mimi mwenyewe shughuliki na vijana wa mtaani, wewe mwenyewe wajua.
Kwani hivi nikuulize kaka, hili swala likuumi wewe?
La niuma ndugu yangu. Wewe ndio maana sio maana kinapaka kwa mjumbe mshakusha kwa kanduka pumbavu. Wewe mbona ile siku ya pale, ile siku tulikuwa pale kwa mjumbe pale. Ukanitia motisha oh ndugu yangu. Nimeenda kupata wamekaa pale wanajadili ile swala langu ya mimi na mke wangu. Mimi ikanikera, umeona? Mimi ilivyonikera mimi nikapita nikasema sina shughuli nao. Sina shughuli nao. Mimi mwenyewe shughuliki na vijana wa mtaani, wewe mwenyewe wajua.
Kwani hivi nikuulize kaka, hili swala likuumi wewe?
La niuma ndugu yangu. Wewe ndio maana sio maana kinapaka kwa mjumbe mshakusha kwa kanduka pumbavu. Wewe mbona ile siku ya pale, ile siku tulikuwa pale kwa mjumbe pale. Ukanitia motisha oh. Huyu mzee watu wengi wanamtambua sana tabia yake.
Sasa mzee mwenyewe uko naye hapa?
Umeona? Si huyu hapa pumbavu. Umeona watu tunafanya vibaya na kuja kwetu. Umeona sasa kumbe mzee watu wanatambua tabia yake sana, umeona?
Sasa wewe bila kutatarika tatarika kwenda mbali, wewe unafikiri suluhisho lake gani?
Suluhisho lake ni kwamba mtoto wake, suluhisho lake huyu yule bondia mwenye kumfurisha kichwa, tutembee na mke wake.
Yule bondia ana mke.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Bondia ana mke.
Ana mke.
Mimi si mkubwa.
Haiwezekani.
Nataka tuende sasa.
Niachie mimi hilo swala.
Kuna sasa sikiza, kuna sehemu yule mke aga yuwapita. Mimi nataka ile sehemu tuende tukatulie kwa ile sehemu sasa.
Haiwezekani.
We have to go and wait for that way. Yaani ile njia anayopita tukamgoje pale.
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani.
Basi.
Haiwezekani.
Andi alafu shitoke ya.
No talking, no talking, no.
Yes, na lazima tumgoleza kitoa mtongo za kizungu.
No, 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 no.
Alafu shitoke ya tunamtoke ya.
No. No.
Huyu nani no zake pumbavu bwana kwa kwetu.
No.
Huyu mwanzo wewe hapa na wewe tuchukulia. Atukulia mke yetu.
Au lazima.
Sasa mkubwa wangu ndo sasa bana.
Eh. Ehe.
Mimi nimetoka katika shughuli, nilikuwa katika pilika pilika zangu mimi za hapa na pale, ushaona? Nilikuwa njiani mimi nimepita sehemu fulani hivi, nimepata kumbe hili swala langu limeongelewa sana hapa mjini. Hapa limeongelewa sana hapa mtaani, umeona? Kumbe huyu mzee watu wengi wanamtambua sana tabia yake.
Sasa mzee mwenyewe uko naye hapa?
Umeona? Si huyu hapa pumbavu. Umeona watu tunafanya vibaya na kuja kwetu. Umeona? Sasa kumbe mzee watu wanatambua tabia yake sana, umeona?
Sasa wewe bila kutatarika tatarika kwenda mbali, wewe unafikiri suluhisho lake gani?
Suluhisho lake ni kwamba mtoto wake, suluhisho lake huyu yule bondia mwenye kumfurisha kichwa, tutembee na mke wake.
Yule bondia ana mke.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Bondia ana mke.
Ana mke.
Mimi si mkubwa.
Haiwezekani.
Nataka tuende sasa.
Niachie mimi hilo swala.
Kuna sasa sikiza, kuna sehemu yule mke aga yuwapita. Mimi nataka ile sehemu tuende tukatulie kwa ile sehemu sasa.
Haiwezekani.
We have to go and wait for that way. Yaani ile njia anayopita tukamgoje pale.
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani.
Basi.
Haiwezekani.
Andi alafu shitoke ya.
No talking, no talking, no.
Yes, na lazima tumgoleza kitoa mtongo za kizungu.
No, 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 no.
Alafu shitoke ya tunamtoke ya.
No. No.
Huyu nani no zake pumbavu bwana kwa kwetu.
No.
Huyu mwanzo wewe hapa na wewe tuchukulia. Atukulia mke yetu.
Au lazima.
Sasa mkubwa wangu ndo sasa bana.
Eh. Ehe.
Mimi nimetoka katika shughuli, nilikuwa katika pilika pilika zangu mimi za hapa na pale, ushaona? Nilikuwa njiani mimi nimepita sehemu fulani hivi, nimepata kumbe hili swala langu limeongelewa sana hapa mjini. Hapa limeongelewa sana hapa mtaani, umeona? Kumbe huyu mzee watu wengi wanamtambua sana tabia yake.
Sasa mzee mwenyewe uko naye hapa?
Umeona? Si huyu hapa pumbavu. Umeona watu tunafanya vibaya na kuja kwetu. Umeona sasa kumbe mzee watu wanatambua tabia yake sana, umeona?
Sasa wewe bila kutatarika tatarika kwenda mbali, wewe unafikiri suluhisho lake gani?
Suluhisho lake ni kwamba mtoto wake, suluhisho lake huyu yule bondia mwenye kumfurisha kichwa, tutembee na mke Wake.
Yule bondia ana mke.
Haiwezekani.
Ah.
Haiwezekani.
Bondia ana mke.
Ana mke.
Mimi si mkubwa.
Haiwezekani.
Nataka tuende sasa.
Niachie mimi hilo swala.
Kuna sasa sikiza, kuna sehemu yule mke aga yuwapita. Mimi nataka ile sehemu tuende tukatulie kwa ile sehemu sasa.
Haiwezekani.
We have to go and wait for that way. Yaani ile njia anayopita tukamgoje pale.
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani.
Asi.
Haiwezekani.
Andi alafu shitoke ya.
No talking, no talking, no.
Yes. Na lazima tumgoleza kitoa mtongo za kizungu. Sasa
No, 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 no.
Alafu shitoke ya tunamtoke ya.
No. No.
huyu naye na no zake pumbavu na kwa kwetu.
No.
Huyu manza huyu hapa na huyu tuchukulia. Atukulia mke wetu.
Au lazima
Sasa mkubwa wangu ndio sasa bana. Mimi nimetoka katika shughuli, nilikuwa katika pilika pilika zangu mimi hapa na pale, ushaona? Nilikuwa njiani mimi nimepita sehemu fulani hivi, nimepata kumbe hili swala langu limeongelewa sana hapa mjini. Hapa limeongelewa sana hapa mtaani, umeona? Kumbe huyu mzee watu wengi wanamtambua sana tabia yake.
Sasa mzee mwenyewe uko naye hapa.
Umeona? Si huyu hapa pumbavu. Umeona watu tunafanya vibaya na kuja kwetu. Umeona sasa kumbe mzee watu wanatambua tabia yake sana, umeona?
sasa wewe bila kutatarika tatarika kwenda mbali, wewe unafikiri suluhisho lake gani?
Suluhisho lake ni kwamba mtoto wake, suluhisho lake huyu yule bondia mwenye kumfurisha kichwa, tutembee na mke wake.
Yule bondia ana mke.
Haiwezekani.
Ah.
Haiwezekani.
Bondia ana mke.
Ana mke.
Mimi si mkubwa.
Haiwezekani.
Nataka tuende sasa.
Niachie mimi hilo swala.
Kuna sasa sikiza, kuna sehemu yule mke aga yuwapita. Mimi nataka ile sehemu tuende tukatulie kwa ile sehemu sasa.
Haiwezekani.
We have to go and wait for that way. Yaani ile njia anayopita tukamgoje pale.
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani.
Asi.
Haiwezekani.
Andi alafu shitoke ya.
No talking, no talking, no.
Yes. Na lazima tumgoleza kitoa mtongo za kizungu. Sasa
No, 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 no.
Alafu shitoke ya tunamtoke ya.
No. No.
huyu naye na no zake pumbavu na kwa kwetu.
No.
Huyu manza huyu hapa na huyu tuchukulia. Atukulia mke wetu.
Au lazima.
Sasa mkubwa wangu ndio sasa bana. Mimi nimetoka katika shughuli, nilikuwa katika pilika pilika zangu mimi hapa na pale, ushaona? Nilikuwa njiani mimi nimepita sehemu fulani hivi, nimepata kumbe hili swala langu limeongelewa sana hapa mjini.